Sisi hatutaki mkae hapa muda wote mnaangalia mimi tu, hata mdogo wako kaa hapa hata msaidie, hata huduma kwanza hamsaidii. Sara. Sara. Sara mdogo wangu. Sara. Asi mje msaidie na mimi hapa. Saidieni sasa.
Blaza tunakuja blaza, wakateni basi kidogo tu. Bwana, leo tuko huku Swaswa Dodoma, kabla tujarudi safari yetu ya kwenda Dar es Salaam asubuhi. Tumepata simu kutoka kwa mtu ambaye tulifanya naye interview siku chache zilizopita kuhusiana na sakata zima la msiba wa moja kati ya mpendwa wetu anafahamika kwa jina la MC Pilipili. Huyu hapa ni Castus, tulifanya naye mahojiano, lakini leo ametuita tena kwa mara nyingine. Kuna jambo ambalo limetokea kidogo katika kwa ndugu yake mwingine kwa ajili ya kuzungumza naye. Habari za sasa hizi tena?
Salama tu ndugu yangu.
Ndio. Bwana Castus, naona umetuita tena leo mida hii. Kwa bahati nzuri tulikuwa tujaondoka. Hebu tuelezee kidogo ni kipi ambacho umetuitia huku.
Kitu ambacho nimewaitia leo, kuna mdogo wetu wa mwisho anaitwa Sara. Kimsingi yeye alikuwa kimasomo nje na amefika leo usiku huu, na sasa hivi ni saa 6. Amefika mida kama ya saa 4 hivi kasoro saa 5. Kwa hiyo nikaona sio vema muondoke bila yeye kumuona, lakini pia kupata maelezo yake. Na sasa hivi yeye yupo makaburini kwa sababu hakufanikiwa kufika muda ambao kaka yetu Emmanuel maarufu kama MC Pilipili amezikwa. Kwa hiyo nikaona si vema na yeye mumsikilize mawazo yake, pengine ana kitu cha kuzungumza, maana brother alikuwa ni mtu ambaye anamsupport sana, na hata huko alipokuwa pia ni kwa msaada wa kaka. Kwa hiyo ningetamani tukamuone na mzungumze naye.
Sasa bwana, hebu tuelezee kidogo sababu hasa ambayo imemfanya yeye aende makaburini usiku huu. Umesema kwamba hakuwepo kwenye msiba
Ya alichelewa, of course alichelewa kulingana na utaratibu wa usafiri. Ametumia ndege, lakini kwa sababu taarifa ilimfikia akiwa katika mitihani, hakuweza kupewa taarifa muda huo huo kwa sababu ili aweze kuconcentrate na kazi yake ambayo inamfanya yupo kule ni masomo. Kwa hiyo baada ya mitihani kuisha ndo amepewa taarifa na ameweza kupanda ndege wakati huo, amepata ndege ya jioni, kwa maana ya kwamba ya usiku, na ndo amefika saa 4 hivi. Tumempokea na tumemfikisha hapa nyumbani, na amechelewa mazishi ya kaka. Kwa hiyo ndo maana yeye mpaka sasa tunazungumza yuko makaburini, na sababu kubwa inayomfanya yeye mpaka sasa hivi makaburini ni machungu, lakini pia haamini bado ambacho kimetokea. Anahisi kama pengine labda kaka kuna sehemu tu kaenda then atarudi. Ndio maana mpaka sasa hivi anahisi kama anamsubiria. Sasa tunashinda kuelewa kwamba ni namna gani tunaweza tukamtoa kule, maana amekataa kabisa, hataki kumsikiza mtu yoyote. Kwa hiyo nimewaiteni hapa, labda nyinyi mkizungumza naye kuna namna anaweza akaelewa na akarudi nyumbani, na au mkajua kwa nini yeye yuko pale. Hivyo.
na yuko makaburini kwa muda gani mpaka sasa hivi amekaa huko?
Tangia alipofika tu ameomba kwenda kuliona kaburi la kaka yetu Emmanuel maarufu kama MC Pilipili. Na sisi hatukuweza kumzuia kwa sababu hakuweza kushiriki mazishi, tukaona ni bora tu tumpeleke ili kiu yake na amani ya moyo wake ipatikane. Hivyo.
Sawa. Na labda kwa kuuliza tu tuweze kufahamu zaidi ni kwamba huyu Sara mdogo wako ni kwamba yeye je, alikuwa anasoma wapi mpaka akachelewa ndege na alikuwa kwenye mitihani?
Yeye alikuwa Dubai, haikuwa mbali, alikuwa tu hapo Dubai, lakini ni sio mbali kama hauna tatizo, ila ni mbali kama una tatizo. Lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba yupo katika mitihani na hatukuweza kumwambia taarifa hizi tangu ulipotokea msiba wa brother kwa sababu ya mazingira yake. Kwa watu walimu wake tuliwasiliana nao wakatuambia hawezi kumpa taarifa kwa sasa hivi kulingana na mazingira ambayo yeye kule yupo. Ndio maana tukachelewa kumpa taarifa, na mitihani mambo tu mitihani moja kwa moja tushaandaa kila kitu, ila alipata tiketi ya usiku, ndio maana akachelewa kufika.
Vipi jitihada? Kuna jitihada zozote ambazo labda kama familia za kumweka sawa kiakili ili aweze kurudi nyumbani zimeshindikana kweli?
Yani tumefanya kile ambacho tunakiweza. Nadhani hata wewe mwenyewe Ingekuwa ni wewe ukivaa viatu vya Sara kwa mtu ambaye tayari ni tegemezi kwako wewe, hata wewe mwenyewe isingewezekana kupoa tu kirahisi rahisi hivi. Wanasemaga maji ya moto yakipoa huwa hayapoi haraka haraka. Hata kama utayaepua kwenye jiko utazima moto utafanyaje, lakini kwenye kupoa huwa ni ngumu kidogo. Nafikiri ndilo ndicho ambacho kinamkuta mdogo wetu Sara. Sio rahisi kuwa amepoa kwa tukio ambalo limetokea afu ni ghafla. Unajua brother hakuumwa, hakuwa mtu ambaye labda amekaa wiki mbili hospitali au mwezi hospitali au mwaka, hapana. Imekuwa tu ni ghafla kwa hata mimi mwenyewe. Anyway, tukienda kuongea naye mnaweza mkapata cha kuzungumza naye pengine.
Sasa hebu tuelezee kidogo, wakati tunataka kabla tujaanza safari ya kwenda makaburini, hebu tuambie kidogo kuhusiana na ukaribu wa Sara na Emmanuel ulikuwaje?
Yani nikizungumzia ukaribu wa Sara na kaka Emmanuel, yani sio nisemeje, hakuna kitu ambacho ulikuwa unamwambia kaka Emmanuel kuhusu Sara halafu akakuacha tu hivi hivi. Yani kama unazungumza kitu ambacho ni kibaya, haisemi mlikuwa mna yeah. Kwa hiyo pia Sara ni hivyo hivyo pia kwa brother. Kwa ni watu ambao ukiacha tu kwamba ni ndugu, walikuwa ni marafiki. Sara alikuwa hawezi kufanya kitu bila kumwambia kaka, na kaka pia alikuwa hawezi kufanya kitu bila kumwambia Sara. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na ushirikiano mkubwa, ukiacha tu kama ni mtu na mdogo wake, lakini waliishi kama marafiki. Na kama unavyomjua brother ni mtu wa watu, watu wa kwanza kuwachukulia kuwa ni watu wa muhimu ni kwenye familia yake, akiwemo mdogo wangu au mdogo wetu wa mwisho anaitwa Sara. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu hivi kumtoa katika ile hali ya kumfanya aamini kwamba kweli brother amefariki, sisi tumeshindwa kwa kweli. Na tumeamua tu kumwacha labda kiu yake ishe, tumemwacha, tuko na watu wengine ambao kimsingi hawezi kuwa peke yake, lakini amekaa tu pale kwenye kaburi, amepiga magoti, amekaa tu, yani mara nyingine analala, analia, anaamka, na inatia simanzi sana bro. Kwa hiyo kimsingi unaweza kutambua ni kiasi gani Sara alikuwa na umuhimu sana mkubwa kwa kaka, na kaka pia alikuwa na umuhimu mkubwa kwa Sara. Yeah.
Naam, basi moja kwa moja bila kupotezea muda, Brother Castus, taratibu kabisa, tuelekee sehemu ya makaburini tuweze kumuona Sara, pia tuzungumze naye mawili matatu, atupe wasifu kidogo kuhusiana na kaka yenu.
Sawa, haina shida, tuanze tu ni. Yeah.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona bwana, hii sasa ni safari taratibu kabisa tunataka, maana kutoka hapa kwenda mpaka makaburini bwana sio mbali sana, si ndio?
Yeah, of course sio mbali sana, ni hapo tu kwa nyuma kidogo. Kutokea hapa sio mbali sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Oh, bwana poleni sana jamani.
Asante brother. Pia pole na wewe, maana pia hata wewe na imani alikuwa anakugusa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sio tu msiba wangu mimi, bali ni msiba wa taifa. Maana kaka alikuwa ni mtu wa watu kama nilivyowaambia siku ya kwanza, na sio mambo ya kuambia, ni swala ambalo hata nyinyi wenyewe pia mnaona. Mambo mengi alikuwa anafanya brother, pia mlikuwa mnayaona. Alikuwa anashirikiana na watu. Pia alikuwa ni mtu ambaye kanisani anapenda sana kuhubiri amani, anapenda sana kuhubiri ushirikiano, anapenda sana kuhubiri vitu ambavyo vinajenga au vinamfanya kijana au vijana waweze kufanya vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yao. Kwa hiyo ni mengi ya kumzungumzia kaka, ni mengi sana, hayawezi kuisha. Hata kama tuseme tuanze kuongea sasa hivi pia hatuwezi kuyamaliza kwa sababu ni mengi. Kaka alikuwa ni mtu wa watu kwa asilimia kubwa sana.
Na pia vile vile tunafahamu kwamba kulikuwa kuna hizi habari za kusemekana kwamba alikuwa anataka kuwa mchungaji, ni kweli?
Yeah, kaka of course ni kweli, na kanisa kabisa alikuwa ameshajenga, na hata ukitembelea kwenye ukurasa wake kuna baadhi ya posti yupo kanisani, kanisa aliko na waumini wake, na anawafundisha neno ambalo ni zuri, neno ambalo linaasa kushirikiana, linaasa kutendeana mema, lakini pia alikuwa anazungumzia sana vitu ambavyo mtu akifanya vitamkwaza Mungu na mtu akifanya vitampendeza Mungu. Yeah.
Naam, naona tumesha karibia bwana, kumbe makaburi hayakuwa mbali na kutoka na pale tulipokuwepo.
Nimewaambia tumeshafika tu ni hapo, na mdogo wetu mwenyewe ni yule pale, mimi namuona, na tukimfikia tu hata nyie pia mtamuona na watu wengine pia watamuona namna anavyomlilia kaka, lakini pia na mtasikia pia namna ambavyo yeye pia ameguswa au anajisikia juu ya kile ambacho kimetukuta kama familia. Siwezi nikawa msemaji wake sana, labda yeye mwenyewe tutakapofika pale atakuwa na mengi ya kuzungumza na nyie mtamsikiliza. Yeah.
Naam, mtazamaji, naona tumeshafika Maeneo ya kaburini, kaburi.
Ingieni tu kwa hivi, ingieni kwa hivi, ingieni kwa hivi, piteni kwa hivi,
Ungezunguka hivi, ungezunguka hivi. Sawa sawa, naam. Bwana, hii ni sehemu ya makaburi. Ongeza light kidogo hapo director. Kama unavyoona. Safi kabisa. Bwana, hii ndio sehemu yenyewe ya kaburini.
Hapa ndo makaburini.
Ndio, aisee, sawa sawa. Sasa tungependa tufahamu kwanza mandhari. Hebu chukua kidogo eneo lenyewe walione. Naam, huko ndipo. Naam. So leo jioni bwana, naona leo ndo siku ambayo mlikuja hapa kumpumzisha ndugu yenu.
Yeah, ni sawa, ndo hapa hapa, ndo hapa hapa kabisa, na sister yupo kaburini, hata anaweza anafanya sala pia, anasikitika na analia. Of course ni kitu ambacho hata mimi kinaniumiza sana, of course.
Na makaburi haya ndio tunakumbuka bi mkubwa pia mama mzazi wa Emmanuel naye pia alizikwa, alifariki. Je, naye pia alizikwa maeneo hayo haya?
Ni maeneo haya haya, sababu kaburi la mama lilipo ni pembezoni kidogo mwa kaburi la Emmanuel. Naye tumemzika maeneo yale yale ambako mama yupo, na hata mama pia alisema endapo mtu yote wa familia yake atakapokufa, baada ya yeye kufa, basi aliomba wasimzike mbali na yeye. Yaani anatamani kuendelea kuwa karibu na familia yake hata kama haipo duniani. Kwa hiyo tumefuata kile ambacho mama alisema na tutaendelea pia kukifuata kila siku au kila baada ya ndugu ambaye atapoteza maisha, basi tutafanya vile ambavyo mama yeye aliomba na alihitaji zaidi iwe.
Naam. Naam, hebu tuingie kidogo chap chap.
Tupite huku.
Na sawa sawa.
Tena. Ko bwana ndio hivyo. Yaani tumeshindwa kwa namna kumfanya mpaka mdogo wetu akae sawa. Lakini na imani nyie, kwa sababu piteni huku huku hapa.
Huko. Sawa sawa.
Na imani kabisa nyie mmekuja, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mazingira yake kidogo aiseme ametia mashaka wote. Kwa hiyo naombeni tu mnisaidie hilo swala muweze kumweka sawa akae sawa, maana mambo kidogo ni mengi. Kiukweli ndio hii.
Sawa sawa. Na ndo yule pale.
Ya yule pale. Yule pale.
Do, aise.
Kama mnapomuona mnaona kajinamia vile vile, yani kuna muda
Tokea jioni au tokea saa ngapi? Maana sasa hivi saa 6 hii.
yaani tokea alipofika hapa alikuwa tu ni mtu wa kukaa hapa, mara analala kwenye kaburi, mara analia kama mnavyomuona.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona Sara mwenyewe ndo huyu hapa, tumemkuta hapa leo
Sawa.
akiwa
Naomba ujikaze. Sawa.
hapa yuko na kocha.
Jikaze mwanangu. Wamekuja waandishi wa habari, najua una uchungu, najua ambao anakukuta ni kaka yetu. Hata mimi mwenyewe sio kama nimekaa hapa na furahi, naumia. Jambo ambalo limetukuta wote. Hawa hapa ni waandishi wa habari wamekuja kuongea na wewe. Naomba tu jikaze, uongee nao, wasikilize. Najua inakuuma sana. Najua inakuuma sana mdogo wangu. Najua namna kaka alivyokuwa muhimu sana kwenye maisha yako na maisha yetu pia. Kama alivyokuwa muhimu kwako, pia hata kwetu ni muhimu hivyo hivyo. Tafadhali simama tu, jitahidi.
Sara, pole sana.
Jitahidi.
Habari za saizi?
Salamu.
Pole sana kwa yaliyokukuta.
Asante.
Sawa. Sasa sijui sana tungezungumza upande huu hapa ili tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na msiba.
Samahani mdogo wangu. Nyanyuka tu, jitahidi.
Sana. Jikaze kidogo.
Jikaze tu. Jikaze.
Tuzunguke kwa kule kidogo. Tuzunguke kwa kule. Kasi tusimpitishe hivi kidogo ili tupate picha huku. Huko huko. Pole sana.
Simama.
Asante.
Sasa kitu ambacho tutaka tufahamu kwanza kabisa, Sara, tumepata taarifa kuhusiana na wewe ukiwa kama moja kati ya watu wa karibu kabisa wa familia. Na tulikuwa kwanza kabisa tungependa kutufahamu kwamba mahusiano yako wewe yako vipi na Emmanuel?
Ni kaka yangu. Ni kaka yangu wa kwanza.
Ndio.
Nilimpenda sana.
Ndio.
Imekuwa ghafla sana kwa.
Kiukweli tunafahamu kwamba kweli Ili tukio limekuwa la ghafla sana, maana watu wengi sana wameshtushwa kiukweli, maana hakuugua wala nini. Ulipopata hizi taarifa ulikuwa katika mazingira gani ulipopokea taarifa kwa mara ya kwanza kwamba Emmanuel amefariki?
Nilikuwa nimetoka chuo kufanya mtihani. Narudi nyumbani tu nakuta simu nyingi zilinipigia kwa sababu nilikuwa busy na mitihani. Kufika pale mimi nakuta message naambiwa kwa kaka amefariki.
Pole mdogo wangu, jikaze, jikaze tu.
Pole sana, poleni kwa kweli.
Asante brother, asante. Kama mnavyoona jamani, hali yake ndio hii tangu alipofika mpaka sasa hivi ndio mnajionea, ni mtu ambaye hawezi kutulia, hataki kurudi nyumbani. Kiukweli na feel kile ambacho nakifeel na yeye. Na mimi nimejikuta kidogo nipo katika hali ambayo siwezi kuvumilia kumuona mdogo wangu yupo katika hii hali, na kama mnavyoona. Kwa hiyo sasa kama atakuwa na mengi ya kuzungumza.
Ndio. Sara, huu ni mwaka wangapi labda uko kwenye masomo nje ya nchi?
Jikaze tu, jikaze.
Ni mwaka wa kwanza.
Hebu tuelezee kidogo Sara, samani hapa tukuone.
Katulie.
Hebu tuelezee kidogo kwamba hii, yani kiukweli hata mwenyewe pia nakosa cha kuzungumza kiukweli, hili swala limenigusa sana mtazamaji. Hebu tuelekeze kidogo Sara, tunasikia kwamba eti ulichelewa ndege, ilikuwaje mpaka ukakosa usafiri wa kurudi?
Nilichelewa ndege. Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa, yaani nilipanda ndege ya saa 6 lakini pale mimi nilichelewa nilifika saa 7. Kwa mpaka tena isubiri nyingine ilichukua muda.
Kwa mwisho wa siku, kwa nini labda ukubuku ndege mapema zaidi ili uweze kuwahi mazishi ya kaka yako?
Nilikuwa confused. Nilichanganyikiwa kweli, yaani nilivyoambiwa tu. Yaani nilivurugwa. Marafiki zangu ndo wakaja wakanituliza.
Na labda Sara, hebu tuelezee kidogo ukaribu wako. Ukaribu wako wewe na brother yako ulikuwaje?
Yaani siwezi elezea jamani. Kwa sababu tulikuwa tunapendana sana, alikuwa ananilipia ada.
Kwa kumbe labda yeye ndo alikuwa ana support.
Yeye ndo alikuwa anisupport. Yaani yeye ndo alikuwa anisupport kwa kila kitu kwa maisha yangu. Sitakuwaje.
Usijali mamangu, usijali mdogo wangu. Kila kitu kitakuwa sawa, ni mipango tu ya Mungu. Huwezi kujua mbele kuna nini. Labda Mungu kuna kitu ametupangia. Kwa nini ametupa sisi huu mtihani? Anaamini kabisa tunaweza tukaumaliza. Kuwa na amani mamangu.
Sawa sawa. Na labda kwa mara ya baada ya kufika ulivyogundua kwamba muda kidogo umeenda, maana ulivyofika je hapa ilikuwaje? Ulivyojua kwamba umechelewa mazishi ya kaka?
Nimeumia sana kwa sababu sijamzika mtu wangu muhimu, mtu wa muhimu kwa maisha yangu. Na sijaamini kama amekufa. Mpaka nimekuja kuangalia kaburi. Siamini mpaka sasa hivi kama kaka amekufa. Siamini.
Pole sana Sara, maana tumepata taarifa kwamba ilikuwa kidogo kwako wewe ni mtihani hata kuondoka maeneo haya, yani katika haya mazingira huko ulivyojua kwamba umechelewa na ukakuta kakako tayari ameshahifadhiwa, ilikuwa kidogo ni ngumu kwako hata kuondoka huko. Imekuwaje mpaka umekataa hata ndugu alivyokuwa anakuambia kwamba urudi nyumbani?
Mimi siwezi kuondoka hapa. Siondoki.
Pole sana Sara. Naam mtazamaji, kama unavyoona tunaona kwamba Sara uchungu umekuwa ni wa hali ya juu.
Pole mamangu. Pole.
Kwa upande wako Castus, naam, dada yako ndo kama hivi tena, yupo huku mpaka muda huu.
Na lakini niliwaambia hata awali kwamba ni mtu ambaye ametukatalia kabisa kabisa kuondoka hapa, na amesema kwamba anataka kubaki karibu na mama, pia karibu na kaka yetu. Kaburi la mama liko hapo, ni hilo hapo pembeni kama unavyoliona, msa mkaliangalia tu, mkalimulika, mkaliangalia. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema kwamba anataka bado kubaki na mama yake na kaka yake. Sasa sijui tutumie njia gani au tufanye nini ili mdogo wetu apate kutoka hapa maeneo haya, aende nyumbani akapumzike. Amefika leo leo, amechoka pia, amelia sana. Ni mtu ambaye pia naona kama unavyomuona ana machungu ya kutosha. Sasa sijui tunaweza tukamfanyaje ili aweze kuwa katika hali yake ya kawaida na aweze kurudi nyumbani. Kwa kweli sielewi, lakini na imani kwa kuwa mpo, kuna namna mnaweza mkafanya akarudi nyumbani mdogo wangu.
Kwa kusema ule ukweli hapa Castus bwana, sisi hapa itabidi tu tumconvince Sara aweze kurudi nyumbani, maana aweze akakaa huku na muda umeenda sana.
Ya, hii saa 7 kasoro sasa. Ni saa 7 kasoro na usiku umeenda sana. Kwa kweli sielewi.
Wazee nyumbani wanasemaje kuhusiana na swala la Sara kukaa huku makaburini mpaka muda huu?
Wote wamekatalia. Wote wamekatalia. Amekuja baba mkubwa amemkatalia. Amekuja pia baadhi ya viongozi wake ambao walikuwa pia wanamsaidia huko shuleni, ambao pia walikuwa wanamsaidia kaka kwa ajili ya kumsomesha Sara. Nafikiri pia wote amekataa, amesema wamwache peke yake, anataka kukaa peke yake, anataka kubaki na kaka, anataka kubaki na mama. Kwa hiyo hakuna, sidhani kama kuna mtu anaweza kumtoa hapa, yani sidhani, yani sijui hata nifanyeje. Na mimi kama kaka yake nimeshindwa kwa kweli. Kama mnavyoona mwenyewe amekaa hapa amesema hataki kuondoka, na sijui nifanye nini, sijui.
No. Sara mama, unaonaje ukarudi nyumbani? Aise, turudi nyumbani kidogo tukazungumze mengine nyumbani, maana hapa baridi huku ni kali sana huku Dodoma.
Ja,
Hatari kidogo kwa afya yako pia.
Siamini bado, lakini sina jinsi.
rudi nyumbani tu mamangu.
Inabidi tu kumshukuru Mungu kwa kila kitu.
Ni kweli. Unajua bwana, hii ndo mitihani yenyewe ya dunia, na kwa kawaida Sara bwana, kitu ambacho sisi tunachokifahamu ni kwamba Mungu mwenyewe ameona kwamba huu mtihani kuwapeni nyinyi mnaweza mkauhimili. Umeona, kwa hiyo Mungu amewafikiria pia, ndio maana amewapeni huu mtihani. Kwa hiyo hutakiwi kulaumu wala kujisikia vibaya mno, utakuwa kama vile unamkufuru Mungu, kwa sababu kilichotokea ni kama ibada. Wanasema kwamba ni moja kati ya njia ambazo zinakufanya umkumbuke Mungu kwa namna moja au nyingine. Unaelewa Sara?
Ndio.
Kwa hiyo dada yangu, inabidi tu tujitahidi urudi nyumbani, sawa?
Sawa.
Haya mama, nyanyuka bwana, twende. Castus, mnyanyue bwana, twende naye. Twende nyumbani. Jikaze, pole, jikaze. Jikaze. Naam, mtazamaji, kama unavyoona, naona Sara kidogo bwana amezidiwa, lakini ndo hivyo tena, inabidi tujikaze. Tuweze kwenda kupita hapo katikati hapo nani huko Aya, twende twende twende. Jikaze mama. Jikaze, jikaze. Huko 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 huko. Mbele, sogea mbele, tupite kule mbele. Mbele kule. Huko huko. Huko huko. Twende mbele, twende mbele. Ah, jikaze kidogo hapo Castus, twende. Do, aise, tumuaishe pale tukampepee sijui. Do. Naam, ni heka heka kweli kweli. Hapa hapa tupite hapa. Hapa. Hapa Castus. Huko. Pole kaka, pole pole pole. Do, aise, pole pole kaka. Da, aise. Bwana hii imekuwa hatari kweli kweli. Maskini ya Mungu binti. Ajisikia. Hapo hapo kaka. Hapo hapo tumpe huduma ya kwanza eh. Naye. Sasa mpepe, mtoe, mvue miguu kwanza, mvue viatu eh.
Sara.
Mvue viatu. Eti mvue miguu aise.
Sara. Sara.
Pole pole pole.
Sasa mbona hamnisaidii sasa? Hebu mnaniangalia, mnaniangalia tu. Sasa mnafanya kazi gani hapa? Mmeleta hapa tu mtoe mdogo wangu, lakini mtu siku wenyewe mnaniangalia tu. Hapa cha kunisaidia chochote Sara.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Msaidieni basi jamani, hata kumpepea mnashindwa. Mnafanya kazi gani? Basi zimeni mataa kamera yenu. Tuone mataa yenu hapa. Tuone makamera yenu. Mnaangalia tu hata kumsaidia msaidii. Mambo gani hayo? Tokeni. Nendeni. Nendeni, hatusimusi wataki mkae hapa muda wote mnaangalia mimi tu, hata mdogo wangu kana hapa hata msaidie, hata huduma kwanza hamsaidii. Sara. Sara. Sara mdogo wangu. Sara. Asi mje msaidie na mimi hapa. Saidieni sasa.
Blaza tunakuja blaza, wakateni basi kidogo tu.